يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Katika nasaha zetu za siku ya Ijumaa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la takhtassu laylatal jum'a biqiyamin min bayni al-layali wala takhussu yawm al-jum'a bisiyamin min bayni al-ayyami illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Rawahu al-Imam Muslim. Ndugu Islam, katika hadithi msimulizi akiwa ni sahaba Abu Huraira na mpokezi akiwa ni al-Imamu Muslim, ni makosa ambayo kwamba yanafanywa na baadhi yetu kuhusisha usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa kwa ibada maalum. Kwa siku zote za wiki hufanyi ibada ila unangojea usiku wa Ijumaa au mchana wake. Mtume amekataza, anasema la takhtassu laylatal jumaa biqiyamin, msihusishe usiku wa Ijumaa kwa ajili ya kisimamo. Min baini layali, kwa usiku wote hauinuki, wewe unangojea usiku wa Ijumaa, hapo ndo unainuka. Mtume amekanya. Wala msihusishe mchana wa Ijumaa kwa ajili ya kufunga. Siku zote haufungi, wewe unangojea mchana wa siku ya Ijumaa. La, ni makosa. Ikiwa kuna saumu ya kisheria mtu anawajibika ama anapaswa kufunga, si makosa, lakini mtu hafungi na hana sababu yoyote ya kufunga saumu yoyote ya kisheria, yeye anazengea ama anangojea mchana wa Ijumaa ndiye afunge, ama usiku wa Ijumaa ndo ainuke, basi imekuja katazo ya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Allahu a'lam.